Bajaji hai hai hai, wakulima hai hai hai, aya ya Chadema, Chadema yetu namba moja we, Chadema, aya ya Chadema namba moja we, Lissu Chadema, wote Chadema.
Tukicheka tukinuna, wenzetu presha inapanda inashuka, presha inapanda.
Naomba tukae upande mmoja, tuhamie seti moja makamanda.
Napiga sana Chadema siamini. Chadema chama la wana, Chadema ni noma sana, Chadema chama la wana.
Ngumi, kunja ngumi. Kiwira people! People! Asanteni sana Kiwira, nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Toka Magufuli na CCM waseme kwamba sisi wapinzani tunachelewesha maendeleo na wakatutoa. Kuna maendeleo yamefanyika? Zaidi kama Mbeya mjini maendeleo ndio yamekwama. Sisi Chadema tumeingia Mbeya mjini, tulikuta barabara za jiji zilikuwa kilomita 9 tu, jiji zima. Tumekuja kuondoka kwa mtutu wa bunduki, maana hatukuondoka kwa kupenda. Wamekuja kutuondoa kwa mtutu wa bunduki 2020. Tumeacha barabara za lami zaidi ya kilomita 90. Wanaoijua Mbeya, watu wazima na wanaoijua Mbeya wanajua Itua kule ilikuwa ni mabonde matupu, Isese kule ilikuwa ni mabonde matupu. Sasa hivi ni spidi 100 200 unakwenda kulingana. Serikali haiwapi hata uniform. Ukitaka kujua hilo, ita polisi watatu hapa tuwapange line wenye uniform. Huyu utakuta uniform yake kama kaki afu imepauka kidogo. Huyu kama inataka kwenda kijani afu inakataa. Huyu sijui inakwenda kama jani la mgomba, kwa sababu kila mtu anashona uniform zake mwenyewe, kasoro vifungo tu vile vya chuma ndio kila mtu anabaki navyo, na vile haviishi. Vile ukiingia tu je polisi, ukishapewa unaambiwa uvitunze vile vifungo kuliko bunduki. Ndio akibaki navyo vile, uniform imechanika, anatoa vifungo, anaenda. Sasa wakati umefika, ndugu zetu jeshi la polisi, tuungane twende tukaondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani, kwa sababu mateso wanayotusababishia hata nyinyi yanawahusu pia, ndugu zangu. Polisi wa mkoa wa Mbeya wote mfanye kama polisi wa Mbeya mjini walivyofanya 2010 na walivyofanya 2015. Polisi walikuwa wakifika wakikuta foleni kwenye vituo vya piga kura, wanasema wananchi mwe watulivu, mkae mistari miwili miwili, sawa? Mkae mistari miwili miwili mpige kura. Tukatoboa mara ya kwanza, lakini sio kilaini. CCM hawatakupa ubunge au hawatakupa udiwani kwenye silver plate. Wananchi wanachagua na wakakomae kulinda kura. Hiyo ni kitu muhimu sana. Ukipiga kura afu uende ukale vinani pale kitimoto, watatubabua tu ndugu zangu. Kwa hiyo tushirikiane polisi kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wameshindwa kusimamia kila kitu, wamekuwa wezi kuanzia kwenye wizara mpaka kwenye halmashauri. Kwenye halmashauri, kila halmashauri kisheria inatakiwa kutoa 10% kwa ajili ya kukopesha vijana, kina mama na walemavu mikopo ya maendeleo kujikwamua kiuchumi. Ukienda kwenye makabrasha hata Rungwe utaambiwa mwaka jana tulikopesha labda milioni 200, milioni 80. Lakini ukija kwa wananchi uangalie waliokopeshwa hawapo. Kina mama mko hapa, ni nani kati yenu amepokea mkopo wa halmashauri unaosema 10% hapa? Naomba mkono juu. Vijana mko hapa, ni nani amepokea mkopo wa vijana wa 10% kutoka halmashauri? Naomba nione kidole ili uje hapa nikuongezee na zingine kama huko, ila uje na ushahidi. Hakuna. Achilia mbali walemavu, lakini kwenye makabrasha Inasoma kwamba mikopo ilitoka kwa mamilioni ya fedha. Hiyo ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hao ndio tunaotaka kuwatoa madarakani. Ndugu zangu, CCM ni shida. Angalia ugumu wa maisha wanaotuongezea kwa namna deni la taifa linavyoongezeka. Afadhali sasa hizo hela wangekuwa wanakopa ili walete zilete maendeleo. Wanaenda wanakopa hela, wanakuja wanazileta nchini, alafu wanaziiba tena wao wenyewe, lakini tunaoenda kulipa hizo hela ni sisi. Wanakopa mabilioni matrilioni ya hela kusema kwamba tunaenda kufanya miradi fulani na miradi fulani. Miradi haifanyiki, inayofanyika haifanyiki kwa ukamilifu, hela wanaiba. Sasa hivi tunasikia mawaziri wananunua manyumba sijui South Africa, wananunua manyumba Dubai. Hatukatazi Mtanzania kununua nyumba hata peponi, hata maji kwenye sayari ya maji ukiweza, lakini ukanunue kwa hela uliotafuta kwa jasho lako. Sio tunaenda kukopa hela kama taifa, hela zinakuja hapa, wewe waziri unaiba, unachota hizo hela, unaenda kununua apartment Dubai, wakati huku kwenye hospitali yetu hakuna madawa. Ndugu zangu, hilo hatuwezi kukubaliana nalo, na haya ndio mambo ambayo yanatufanya tuwaorganize wananchi kwa sauti moja, twende tukaing'oe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Ndugu zangu.
Bajaji hai hai hai, wakulima hai hai hai, aya ya Chadema, Chadema yetu namba moja we, Chadema, aya ya Chadema namba moja we, Lissu Chadema, wote Chadema, Dodoma we, wote Chadema, twendeni Chadema, wote Chadema, Mbeya Chadema, Iringa Chadema, Dar es Salaam, wote Chadema, Morogoro wewe, wote Chadema, Mwanza Chadema, wote Chadema, Songwe Chadema, Katavi Chadema, wapi Simiyu, wote Chadema, Rukwa Chadema, Kigoma Chadema, oh Chadema, wote Chadema, nawe Mara wewe.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.